Lakini hawakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo hapa nina machache tu ya kuweza kuja kuambia Watanzania na kuishukuru kiujumla serikali kama mimi mwananchi, kwa sababu nina haki ya kushukuru. Kwa hiyo nina mambo machache, lakini nitangulize tu shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya. Kiukweli kwenye sekta ya afya akajitahidi kwa kiasi kikubwa, maana kuna vitu sitaki nivieleze, ila tokea Tanzania ipate uhuru kuna baadhi ya vitu vilikuwa bado havijawahi kutokea. Tukija kadhalika kwenye sekta ya elimu nako ni hivyo hivyo. Humu sitoingia zaidi ndani. Nikija sehemu ya mwisho kabisa, miundombinu kiujumla, jambo limeweza kukaa sawa. Niseme tu Rais, umetukuna Watanzania, umetufurahisha Watanzania na tunafurahi na tutaendelea kufurahi. Jambo jingine, swala zima la uwezeshaji wa vijana, walemavu na akina mama. Mama Samia Suluhu Hassan umejitahidi sana, zile 10% zimeweza kufanya kazi kubwa sana, lakini changamoto kubwa ni sisi wenyewe wananchi. Tumekuwa tukichukua hizi fedha, lakini mwisho wa siku tumeshindwa kuzitendea haki na kuzirudisha kwa wakati ili wenzetu waweze kufaidika. Tatizo hili tunazalisha sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwenye hilo, Rais umefanya kazi kubwa sana. Jengine, hizi kwanza ni pongezi kwanza. Huko mbele huko ndio nakuja kutiririka vitu vizito ambavyo hamjawahi kusikia tokea mmezaliwa. Jambo jingine la pili naweza nikazungumzia kwamba nikupongeze Mheshimiwa Rais kwenye swala zima la uteuzi na utenguzi, kwa sababu uliwateua kwa kuwaamini na walipokuangusha na uliwaambia, ukimwona wakikuona kama mpole, lakini kiukweli tumeona utendaji wako kwa mwaka 2023, tumeona umefanya jambo kubwa, maana tumeona tuseme kwamba ni 80% ulionyesha uvumilivu wako kwa Watanzania na kazi kubwa umeifanya na umerudisha heshima serikalini kwa 90%, tuseme ile ukweli. Swala la tatu nitaligusia kidogo, maana nilisikia minong'ono hadi kipindi cha kati hapa waliweza kumuuliza mwenezi swala la kupanda kwa nauli. Mimi niseme kwa Watanzania, wakati wengine tusitafute sababu serikali. Tukumbuke hili jambo, wadau walikuja kuchukua maoni kwetu sisi Watanzania, kwetu sisi raia. Tukatoa maoni, maoni tuliyoyatoa, mwisho wa siku wao wakachukua maamuzi ya kupandisha nauli. Kwa hiyo tufikie hatua vitu vingine kwamba tusipende kuitupia lawama serikali, tunapaswa turudi nyuma tuweze kufikiria, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Hakuna nyumba inayojengwa bila ya kuchangia, lazima tuichangie taifa hili ili baadaye nalo liweze kutufanyia maendeleo makubwa, liweze kutupa faida. Sasa nakuja jambo jingine hapa, nitazungumzia zile 4R za Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani. Kikubwa zaidi hizi 4R kikubwa nisema kwamba zimenifurahisha na zimenikuna. Tumeona amezungumzia swala zima la maridhiano, nenda kwa Kiswahili, sitaki Kiingereza leo. Akazungumzia swala la ustahimilivu, akazungumzia swala la mabadiliko, akazungumzia swala la kujenga upya. Naomba sasa niende vituo kwa vituo kwanza hapa, ili ndugu zangu mimi wa Chadema, mimi nyinyi sina ugomvi na nyinyi, ila nyinyi huwa mnanichafua, mnaniposti kwa kuniita mimi muhuni, mimi nawasamehe. Ila nataka niwakumbushe kwa kufunga huu mwaka 2023, Rais Samia Suluhu Hassan ni rais mwelewa, ni rais anayejua nini anafanya, hajawahi kukurupuka hata siku moja. Kabineti yake yote iko makini na yeye mwenyewe yuko makini. Kwa sababu zipi? Alipozungumzia swala la maridhiano, kuna vitu aliweza kuvizingatia kama yeye. Naweza nikasema kuna Rais Samia Suluhu Hassan anaaminika kwa kiasi kikubwa, ndio maana aliamua hili jambo liweze kwenda hivi ilivyokwenda. Maana tumeona katika kujenga jamii, nikija hapa kwenye swala la maridhiano, katika kujenga jamii ya maridhiano na maelewano, amesisitiza umuhimu wa kuwa na msimamo, amesisitiza kuwa na msimamo, na misimamo yetu tusiifanye misimamo ambayo haigeukiki. Tuwe na msimamo kwenye jambo ambalo tunaliona lina tija, tusiwe na msimamo kwenye jambo ambalo halina tija. Tunaambiwa tuwe na msimamo, lakini baadaye turudi nyuma kidogo, tuangalie hichi kwa wakati huu, je, kinafaa? Ushanifahamu? Kwa hiyo siwezi kufafanua, ni mengi ambayo kazungumza, nimezungumzia hizi kazungumza mambo mengi sana, mambo ya ushirikiano, mambo mengi kabisa ambayo ameyazungumzia. Sasa nikija kiundani kabisa, kuna watu wanasema kwamba amezungumza hili jambo lakini halitendei wazi. Mimi niwaambie tu ukweli, huo ni uongo. Tumeona kipindi cha awamu ya tano kuna watu wa vyama vya upinzani tunawajua, kina ndugu yetu Tundu Antipas Lissu, mwanasheria nguli Lema, tunawajua wengi tu walikimbia taifa na wengine walikuwa jela. Tuzungumze ukweli, lakini mwisho wa siku Alivyoingia Dr. Samia Suluhu Hassan akataka kutengeneza kile kitu tunachoita umoja na maridhiano. Akasema hapana, hiyo sio siasa. Siasa ni kukaa pamoja, kuweza kutengeneza vitu vyenye faida, tuweze kuchangia wote kwa pamoja. Mbowe ilifikia hatua Mbowe, baadhi naweza nikasema tu nilikuwa napata taarifa kwamba alikuwa anaanguka anguka ovyo baada ya shamba lake la maua lile kufanyiwa alichofanyiwa 2010 20 ngapi, 2020 tuseme huko, shamba lake la maua alikuwa anaanguka anguka ovyo, Bilkanazi ilifungwa. Lakini baada ya kuingia Dr. Samia na kuongezea tena akaja alifunga naye mwenyewe binafsi. Baada ya kuingia Dr. Samia Suluhu Hassan yote yalizimika, alirudi katika mfumo. Baada ya kurudi kwenye mfumo na akaitwa Ikulu, wote tulikuwa mashahidi, tuliona wakaenda wakakaa wakafanya maridhiano waliyofanya, mwisho wa siku tukaona. Na huyo ndugu yangu mimi Mbwatuka ovyo, maana naweza wala niita mimi Mbwatuka ovyo, lakini nasema nini Mbwatuka ovyo mwenzangu Tundu Lissu? Ni mangapi ambayo alifanywa na serikali hii? Kafanyiwa mambo mengi. Wanasema hivi, usipomshukuru binadamu hata aliyekuumba hauwezi kumshukuru abadan. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, kuna wakati wanasiasa tunapaswa kuwa nao makini. Kuna wakati tunapaswa tufikirie yale yanayozungumzwa na baadhi ya viongozi wetu wa kisiasa. Tuangalie uhalisia wa Dr. Samia na tuangalie uhalisia wa maneno yao ya wao wanayoyazungumza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wao watazungumza, lakini Watanzania tuna macho, tuna mboni, tunaona uhalisia kwamba wasitulishe matango pori 2024. Twende tuitengeneze Tanzania yetu, kwa sababu sisi vijana tukikaa kimya, nizungumze tu ukweli, wazee wetu wajitahidi kulitengeneza taifa hili likawa na heshima, likaheshimika. Lakini kwa viongozi wachache tu wenye njaa za ovyo wanataka kuliharibu taifa hili, kwa sababu tunaona wengine walikuwa wanatetea mpaka ushoga. Japo sio mada yangu, wengine walikuwa wanatetea mpaka ushoga, watu kutoka kwenye vyama vya upinzani. Yote hatutaki tuviweke wazi. Kwa mimi cha kukisema ni kitu kimoja tu kwamba wewe kama Mtanzania haupaswi kumchafua rais. Una haki ya kutoa maoni, una haki ya kuzungumza kile unachokielewa, lakini sio kumchafua mheshimiwa rais. Mfano mdogo tu, jana kuna kijana wao mmoja walimtuma akafanya pesa, anajiita mwanaharakati. Mwanaharakati, taasisi yenyewe haijasajiliwa, haina kibali chochote, ametumwa na kina Lema, nenda kafanye pesa, kazungumze 1 2 3 4 5. Siku zote mnapotaka kuja kukaa kwenye vyombo vya habari ni lazima muwe na ushahidi. Walizungumzia sakata la yule mamba aliyevuliwa kule, wakasema oh, mamba kavuliwa nje ya utaratibu. Wenye mamlaka yao wakaja wakatoa ufafanuzi, na maana wao walizungumza kitu ambacho hakina maana. Alafu alitumia kauli ambayo ya kuidhalilisha. Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu zanguni, hii ni serikali. Serikali sio ukoo, niwaambie tu ukweli. Serikali sio ukoo, serikali sio kabila. Serikali imechanganya makabila yote, imechanganya koo zote. Kwa hiyo mnapotaka kutoa maoni, angalieni mnatoa maoni kwa kitu gani, mnampa nani maoni. Hii ni dola, ina mfumo wake na ina utaratibu wake wa kutoa maoni. Yule kijana anakuja kuzungumza maneno ya hovu, eti anasema ya hovyo kabisa, anakuja kusema serikali, yani alimaanisha kwamba watu wa serikalini wote hawana akili. Alafu mimi nashangaa tu mamlaka imemwacha tu, inamwangalia tu. Huku ni kulea uleaji wa hovyo wa vijana. Ndugu zangu CHADEMA, waleeni vizuri watoto wenu, waleeni vizuri vijana wenu, watengenezeni wawe viongozi bora, wasiwe viongozi wa matusi, wa maneno ya ovyo, eti ndio wataonekana yeye ni shupavu. Sisi hatukupimi ushupavu kwa hivyo, tunakupima ushupavu kwa elimu yako na utendaji kazi wako, kwa sababu sisi hatutaki watu wa matusi. Tunachohitaji, tunahitaji watu wenye kutengeneza hoja, wenye kulinyanyua taifa. Wazee wetu wamejitahidi, tulipofikia ni matunda ya wazee wetu. Sisi vijana tutalifikisha wapi taifa? Kwa matusi ama kwa neno ya kuwadhihaki watu wazima? Kwa hiyo niwaambie tu CHADEMA, mjitahidi kuwatengeneza vijana wenu, kwa sababu wanavyovizungumza havina uhakika. Mmewatuma, ni taarifa nilizopewa, mmekatuma, wametumwa na Lema. Ndio taarifa nilizopewa, wale vijana wametumwa na kina soka, najua sio anaita soka sio nani sijui si mpira. Ushanifahamu? Wametumwa na Lema, wametumwa na Lema. Kwa mnapowatuma kuja kuzungumza mbele ya laiki ya watu, wapeni utaratibu, waje wazungumze kwa hekima na heshima. Sisi ni Watanzania, sifa yetu duniani inajulikana. Sifa yetu sisi ni ipi? Sifa yetu sisi ni wasikivu, waelewa na ni wavumilivu. Kwa hiyo tusipoteze hii heshima ambayo ipo. Kwa mnapowatuma vijana, narudia kusema kwamba jitahidini kuwapa misingi, waje wazungumze vitu vyenye kueleweka.
Kufoka. Maana hiki chama kuna changamoto ndogo tu. Mimi sina chuki na chama, ila nina chuki na mfumo ambao unaendeshwa ndani ya chama, chama kinachodaiwa kwa kina demokrasia. Mimi nakataa kabisa, hiki chama hakina demokrasia. Kingekuwa na demokrasia wangebadilisha hata kiongozi wao. Sina ugomvi na Mbowe, lakini sina ugomvi na Mbowe, sina ugomvi na Lissu. Mimi nina ugomvi na hicho chama. Wanadai ni chama cha demokrasia, lakini mwisho wa siku hii demokrasia ipi? Hapa kwenyewe napozungumza kuna mvurugano. Tundu Lissu anataka nafasi ya wenyekiti, Mbowe anataka nafasi ya wenyekiti. Najua mnayajua, hata kama mkiziba macho, shanifahamu. Mmeanza kuna watu wanajiita wa Ulaya. Kundi la Tundu Lissu linajiita watu wa majuu kwa sababu wana diaspora, wanajua, wanaamini wana mzigo. Na kundi la nani, kundi la Mbowe wanajiamini wao walipata shida wakiwa katika taifa hili. Kwa hiyo mna mvurugano wenyewe kwa wenyewe. Kwanza rekebisheni demokrasia yenu, alafu ndio mtoke huku nje muje mdai hiyo demokrasia mnayoitaka. Mrekebishe demokrasia yenu ndio muje huku nje mdai demokrasia mnayoitaka. Alafu mna kauli mnazungumza kwa mara nyingi mnazungumza kwamba maoni yetu sisi ni maoni ya wananchi. Mlifanya utafiti huo lini? Wakati siku zote mlikuwa mnashinda Ufipa na vijana wenu wako bize mitandaoni kuchafua viongozi, na mkiongozwa na nyinyi viongozi kwa kumzushia makamu wa rais kwa kafa, au sio nyinyi? Ni nini huo muda wa utafiti mmefanya wapi? Mimi niwaambie tu ukweli, Tanzania chama cha upinzani naweza nikasema ni hiki kikubwa, namaanisha ni hiki kimoja. ACT ni watu ambao wanatumia akili. Sina urafiki nao wala sisemi sina urafiki nao, mimi nazungumza kama Mtanzania, ila nazungumza ile haki. ACT ni chama cha upinzani kikubwa kwa sababu ndio chama pekee ambacho kilichofanikiwa kuwaweka watu wake kwenye mfumo. Na maana ili uwe chama kikubwa cha upinzani ni lazima upambane kumuingiza mwenzako kwenye mfumo. Chama cha upinzani kikubwa hamna mawazo yoyote, mwisho wa siku mnaitwa watu wa taarifa. Na ni kweli tukiangalia ni watu wa taarifa. Kwa hiyo ninachokisema kwenu nyinyi ni jambo dogo sana. Tujitahidini kwanza, mnapokuja na majambo yenu mjaribu kuyatengenezea misingi, mjaribu kuyatengenezea utaratibu, msiwe waropokaji. Ndio maana mwisho wa siku mnakosewa heshima, mnaitwa waropokaji kwa sababu mnazungumza vitu ambavyo havina ushahidi wa aina yoyote, havina ushahidi wa aina yoyote. Jingine, mimi nataka kufahamu vitu vidogo tu, maana leo sikuwa na maneno mengi, maana ninachokitaka hapa ni kitu kimoja tu, mniridhishe, na sio mimi tu, hadi wanachama wa Chadema wanataka kufahamu hicho kitu. Mmenizushia, mnaniita msiba wa pili. Mimi sio msiba. Sikukaa kwa lengo la kumtukana mtu, bali nimekaa tubishane kwa hoja. Kama nyinyi mna ubavu wa kuisema serikali, kwa nini sisi wananchi ambao tunahudumiwa na serikali hii tunaiamini tusiwaseme nyinyi ambao mnapiga kelele kuhusu serikali? Nyinyi kama mnaisema serikali, na sisi tutawasema nyinyi, na hatutokoma, labda uhai ukatike. Hiyo ni mipango ya Mungu, ila sitakoma, nitawafikishia ujumbe. Mkikosoa na mimi nitawakosoa, kwa sababu hamjakamilika. Sifa binadamu hajakamilika, anayekamilika kwa mujibu wa imani yangu mimi ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kwa hiyo nikija kwenye jambo jingine, kwa niaba ya Watanzania nataka kujua pesa mnazokusanya mnazipeleka wapi? Mpaka hivi sasa kwa hesabu zangu ndogo tu ni zaidi ya bilioni 10 Chadema mmekusanya pesa za ruzuku. Kwa hizi ndogo nazozifahamu mimi, lakini cha ajabu mpaka hii leo hamna ofisi. Mnaishia kupanga panga, mmetoka Ufipa mmehamia sehemu nyingine. Nataka kujua hizi pesa mnazifanyia kazi gani? Jambo jingine, kuna kitu kinaitwa Join the Chain. Nataka kufahamu, maana kila unayemuuliza hana majibu. Siulizi mimi peke yangu, hadi wanachama wa Chadema wanauliza, na mimi nawasaidia ili kukiimarisha chama chenu. Ninawasaidia ili mkiimarisha chama chenu. Mnachangisha michango, mwisho wa siku hamsomi mapato na matumizi kwenye vyama vyenu. Hatimaye wananchi wanakuja kulalamika kwetu sisi ambao tuna kauli ya kuzungumza kwanza kuwafikisha watu. Pesa za Join the Chain ziko wapi? Watu wanauliza, mmekusanya fedha nyingi, lakini ukienda kwa makamu mwenyekiti hana taarifa, ukienda kwa mwenyekiti hana taarifa, ukienda kwa Mnyika mwenyewe hakupi jibu. Ukija kwa vijana wa presha au vijana wa Chadema, vijana wenu hao wakiongozwa na kina Toa Mwaipaya na John Pambalu hawana taarifa. Kazi yao ni kuchafua viongozi, kazi yao kunichafua mimi na kunibadilisha majina. Tunataka kujua hizi fedha ziko wapi, ndicho nataka ufahamu. Jingine, hizi mmetangaza mchango Imetangaza mchango wa kuchangia kule Hanang. Ni masikitiko makubwa sana. Yaani nasikitika kwa kiasi kikubwa sana. Siwezi kukituhumu kwamba mnatapeli, siwezi kutumia kauli hiyo. Ila mchezo mnaofanya Chadema, mnawafukuza wanachama wenu, na ninawaambia hichi kitu, mwaka 2024 mtapoteza wanachama kama kipindi kile cha Mzee Magufuli, watu walivyohama kutoka Chadema kuja CCM, ndicho kinachokuja. Watu wamechoka. Mimi nawasaidia kuwasemea kwa sababu Dkt. Samia ametaka kitu kinachoitwa maridhiano, ametaka kila chama kiwe na nguvu. Vitu vya rais amevitaka, mshanifahamu. Sijatumwa na rais wala sijatumwa na mtu yoyote. Kama Mtanzania nina haki, kwa sababu wanaotoa fedha kwenye chama ama chama hiki kiko kwenye taifa langu. Mtakapokuwa chama smart chenye kutengeneza jambo jema, taifa langu ndio litapata maendeleo. Jamani, tengenezeni watu wasiwe kama kina Mwabukusi. Mwabukusi kwanza kipinga na muda wote atafuta mishipa inamtoka. Kisa ni mwanasheria. Bahati nzuri Profesa Sadi alisema uwazi kabisa kwamba si kila mwanasheria ni mwanasheria wa kusoma mikataba ya kimataifa, wengine ni wanasheria wa ndoa. Ndio kama Mwabukusi ni mwanasheria wa ndoa, ilimtoka jasho kuhusu issue ya bandari. Hawa watu wote wanatengenezwa na nyinyi, kwa sababu alilazimisha kwa nguvu mpaka alianzisha mkutano kwa mgongo wa nini NCCR Mageuzi, wenyewe wakamkataa. Mzee 30 akamkataa kabisa, akamwambia hapana, wewe mkutano sisi hautuhusu. Kwa hiyo tutengeneze vijana wenye kuleta maendeleo, ama kama ni hoja, hoja za kimsingi. Kwa mimi nazungumza haya, nadai nauliza hizi fedha si mimi, ila nauliza kwa ajili ya vijana niliokuwa nao katika mtaa wangu, vijana niliokuwa nao katika maeneo mbalimbali wanaokutana mimi, bwana, kuna fedha zinaliwa. Je, zina zile milioni 200 ya Sabode, si Sabode, si za nani sijui, ziko wapi zile milioni 200? Nazo hewala. Tunatengeneza taifa la aina gani? Tunatengeneza chama cha aina gani? ACT, mimi nawaambia kitu kimoja. ACT na CUF, jitahidini kushika nafasi. Hawa ndugu zangu wasipojirekebisha, kakaangu Mbowe, mheshimiwa na kuheshimu wangu, naweza nikakuita baba, naweza nikakuita babu, na kuheshimu kwa sababu una busara. Jaribu kukaa na watu. Ukiona watu kina Tundu Lissu hawakufai, fukuza, kwa sababu Tundu Lissu mpaka hivi sasa, mpaka kuna makundi ametumwa na wanaharakati kina Maria Sarungi. Wametumwa, ameambiwa vipi? Kahakikishe unamvuruga Mbowe, wanaharakati tukishika hicho chama. Ametumwa, ushamfahamu? Ndio maana ukiangalia kwenye space ya kina Maria Sarungi hakuna anachokizungumza zaidi ya yaani wanahamasisha maandamano, wanahamasisha vurugu. Ndio kile kitu ambacho walikizungumza kipindi kile kina Dr. Slaa nani na huyu nani na Mwabukusi kwamba wanataka kupindua nchi. Ni kwa sababu gani? Ndio maana Tundu Lissu anasema anapata nguvu kwa sababu anategemea wanaharakati. Tundu anategemea nini? Wanaharakati. Mbowe ni mtu ambaye mimi namkubali sana, ana akili sana yule mzee. Ana akili sana. Ile changamoto ndo anazidiwa wapi? Hawa watu wanamzidi wapi? Mbowe, mimi nakuheshimu sana unajua. Ila vijana waliotengenezwa mfumo wa kukuzunguka ni wahuni. Waipaya, muhuni kabisa, nakwambia uwazi. Kina hao Pambalo, sijui kina John Pambalo, wahuni. Kina Martin Malanja, wote wahuni. Alafu sasa hivi mmejitahidi, mmetengeneza bezi zenu, eti kuna kitu kinaitwa Tanzania Ambrod. Ni kijana wa Chadema. Alafu mnajuana. Tengenezeni forum nzuri, muonekane kweli nyinyi mna tija kwenye taifa hili. Mkichangia jambo, changieni kwa hekima, wekeni utaratibu ili muweze kufanikiwa. Mimi naomba nirudi tena kule kule. Kwanza ninataka hizi pesa kwanza mtuambie ziko wapi. Zile milioni 200 mlizopewa zile na ndugu yangu huyo Sabode ziko wapi? Marehemu na imani huyo mzee. Haya, nahitaji kujua hizo milioni 200 zimeenda wapi. Tunahitaji kujua mchango wa Hanang nao umeenda wapi. Tunahitaji kujua swala hili la John Vechen liko wapi. Nataka tumtolee majibu. Mkikaa kimya, ndugu zanguni, mkikaa kimya mnawapoteza wanachama wenu. Watu wamewachoka. Badilisheni sera za chama. Mimi nawapenda sana ndugu zanguni, ninawapenda, ndio maana nawapa maoni haya. Sasa nakuja sasa, niligusia kidogo sehemu ndogo tu sana, kitu ambacho kilichojificha nilikigusia kidogo tu. Nilizungumza kuna makundi ndani ya Chadema, kuna makundi yenye mpango wa kuweza kumwangamiza, kumuondoa Mbowe katika madaraka. Makundi haya yanaratibiwa Na vijana hao baadhi yao, vijana baadhi wa CHADEMA. Makubaliano yao ni yafuatayo. Makubaliano ni kuweza kumuondoa kwenye mfumo mwenyekiti MBOWE ili Tundu Antipas Lissu aweze kuwa mwenyekiti, kwa sababu mkataba wa Tundu Lissu yeye ni kuungana na wanaharakati ili kushika kile chama. Hiki chama si chama cha wanaharakati kama mnavyofikiria nyinyi. Mimi nimwambie tu dadangu Maria Sarungi pamoja na njia zake na kina Mwabukusi na Heje sijui na mzee Slaa, niwaambie tu kitu kimoja. Waende wafuate utaratibu wa kwenda kufungua chama kipya. Wasilete mtafaruku kwenye chama cha CHADEMA. CHADEMA ni chama ambacho tunakiamini ni chama cha upinzani kikubwa sana, lakini mnakwenda kuwaletea vurugu. Pamoja demokrasia hakuna, inawezekana demokrasia hakuna kwa sababu mmewe na wasiwasi na watu. Kwa mimi ninachowaambia Mwabukusi, Dr. Slaa, Maria Sarungi, ninawaombeni mwacheni MBOWE aendelee na chama chake, msimuingilie. Ndio maana ilipokuja sakata la bandari alishuka mapema, akaamua kuatimua, akaamua kukataa kushirikiana na nyinyi kwenye swala zito la hiyo mikutano ambayo mlikuwa mmeandaa, mikutano ya bandari. Mshanifahamu? Ninachowaambia, mbadilike vijana, na sisi wenyewe tumebadilika. Hata mkisema natumwa, ila anayenituma hakuna anayenituma, ndio jibu. Ninazungumza kama Mtanzania. Ukimvuruga Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nitakuvuruga. Hii nakwambia wazi, sitokuogopa. Una ndevu, una mvi. Mimi nitakayempenda ni mwenye kuitakia mema taifa letu. Atakayemvuruga makamu wa rais, na mimi nitamvuruga tu. Nitakuchezea vizuri tu, nitakulamba vizuri tu. Hakuna, tunachoka vijana, hatutaki. Si mnavyotaka ndio hivyo. Mkileta maneno ya ovyo na sisi tunayo, yamezaliwa. Hususan mimi ni mtu wa pwani, ninayo. Kwa hiyo tuendeni taratibu kwenye sakata hili. Hizo milioni 200 za Sabodo si mzirejeshe hizo. Mzirejeshe hizo. Kaipeni familia. Kwa hiyo mimi ninachowaambia, sikuwa na mengi. Kikubwa zaidi nirudi kwako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na wao nitawapa kijembe chao cha mwisho. Mheshimiwa Rais, narudi kwako. Kwanza nakupongeza kwa uvumilivu mkubwa ulionao. Unakutana na kila aina ya vikwazo. Pamoja umetengeneza, umekuja na mfumo wa zile 4R, lengo kuwaweka pamoja, lengo kuwatengenezea njia nzuri ya kuweza kuendelea vizuri yani kisiasa. Umejitahidi swala zima la demokrasia, umejitahidi swala zima la diplomasia hususan ya uchumi. Ulijitahidi mama, ukajitahidi kila kona. Hadi upande mwingine mama ulilazimika kucheza filamu. Wewe sio msanii, ulipiga filamu Royal Tour, mwisho wa siku ukafanikiwa. Tumeona ni namna gani filamu ile imeleta matokeo. Hata issue ya DP World ni matokeo ya nini tu, ni matokeo ya ziara zako, ni matokeo ya ziara zako, na ni matokeo ya filamu ya Royal Tour. Wawekezaji wengi ni matokeo ya mambo hayo. Kwa mimi niseme tu mama, endelea kupambana, piga kazi, wa Tanzania tuko na wewe. Mimi nakwambia, angalia makundi, mfano mdogo tu. Hao wenyewe wanasema kwamba wanakupiga vita. Wanakupiga vita sio MBOWE mama. Anayekupiga vita ni Tundu Lissu. Kwa sababu ingekuwa ni MBOWE wakati ni mwenyekiti. Kumbuka mama, walikualika kwenye mkutano wa wale nani, upande wa wanawake wale, yani walijiita nani hawa? BAWACHA, nashukuru kwa kunikumbusha ndugu mwandishi. BAWACHA, ulienda ukashiriki na mwenyekiti aliridhia. Cha ajabu ndugu yangu Lema, ulivyokuwa yani si nikuiteje sijui. Nikikuta mnafiki na kukosana kuvunjia heshima. Na kwenye mkutano ule ulikuwepo, kwa sababu Lema anang'ata huko, anatoka anang'ata huko. Na kama unabisha jitokeze bisha. Tusifunguliane kesi, maana mnakimbilia kesi. Mara nyingi huwa hamna hoja. Mama, umejitahidi kuwatengenezea hawa watu kila kitu. Umewapa kila kitu, yaani umewatafunia nyama, umewakabidhi. Waniambie ni awamu gani tokea taifa hili limeanza wamepata fursa hizi? Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Rais, kwa uvumilivu wako na pongezi yako, niseme tu kwanza, unastahili mama, unastahili kweli kabisa. Mimi niseme tu kiukweli kwamba kazi kubwa umeifanya, umefanya kazi kubwa sana, umefanya kazi kubwa sana Katika taifa letu umefanya mambo mengi sana, niseme. Mimi nayasema tu kwa wamekupa udokta. Wamekupa udokta, mimi naomba tu akuongezee. Kama alichokisema waziri wa elimu wa Zanzibar jana, basi hicho kitu kitiliwe mkazo. Na mimi niseme tu kwamba mama, tunakuunga mkono, lakini nirudi kwa kufunga. Ndugu zangu wa Tanzania, msinichukie. Msinichukie kwa sababu zifuatazo. Watu wengi mmekuwa mkilishwa matango pori. Tukishachukuliwa tukapostiwa kwenye mitandao yao wakaanza kutuchafua, mnatuona sisi kama sisi ni maadui, ila sisi ndo wapenda taifa hili. Wenzetu hao, someni mikutano yao mingi wanakwenda kufanyia kwenye mataifa ya nje, wanafanya mataifa ya nje. Wewe jambo lako la kitaifa unaenda kujadili na ngozi nyeupe, wakati ndio waliokutawala mara ya kwanza. Unategemea nini? Unataka utawaliwe mpaka kesho? Kuna wakati unapaswa tujiongeze. Kwa hiyo hao watatumia njia ya kunichafua mimi, sawa, wanichafue vile ambavyo wanavyojisikia, ila mkisema vibaya kuhusu serikali hii, na mimi kama kijana, na siko peke yangu, vijana wengi wa Tanzania tunahitaji maendeleo katika taifa letu. Tujifunze nchi za wenzetu ambazo hazina amani. Huenda ni umasikini wa fikra tu, inawezekana umasikini wa fikra tu. Tujifunze hapa kwa nani huyu? Nani huyu? Gaddafi. Ilikuwaje? Taifa lilikuwa limetulia, mkajifanya watu wakampandikizwa chuki. Jamani, tulindeni taifa letu. Vingine sitaki kuvitaja kwa utaratibu, yani kwa sababu issue za kidiplomasia. Ila niseme tu ukweli. Nendeni mkachukue mnayoyachukua huko. Popote pale mnapowezeshwa, vijana hatuko tayari na hatutawaunga mkono. Hilo mlijue wazi. Fanyeni mtakayoyafanya, hatutawaunga mkono. Narudia, hatutaki mumzungumzie vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan, hatutaki mzungumzie vibaya serikali. Alipoteuliwa Makonda hapa, kila mmoja domo lake lilinyanyuka. Wengine hata wasiopiga miswaki walinyanyua midomo yao. Makonda, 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 angalia anavyowanyoosha sasa hivi. Dr. Samia anaweza akakaa hata miezi 6, mwaka mzima asifanye hata ziara kwenye chama, lakini Makonda anawanyoosha. Vyama sasa hivi wawekeni vijana wenye uthubutu kama Makonda. Mimi sizungumza kwa kujipendekeza kwa Makonda, kwanza hanijui huyo Makonda huyo, mimi hanijui. Niwaambie ukweli, Dr. Samia Suluhu Hassan, teua vijana kina Jokate, teua kina Makonda, teua siku na nani, yule kina na awepo tu hapo hapo, mzee wa busara, maisha yaende. Na kuna kipindi hapa ilianza minong'ono, watu wanataka kumgombanisha mama na mzee wa Msoga. Hauwezi kumgombanisha JK. JK ni mtu ambaye ana akili timamu. JK ni master plan. Huwezi kumgombanisha JK na Dr. Samia Suluhu Hassan hata siku moja. Nilianza maneno choko choko za hapa na pale, hoja mmeishiwa, mmeishia tu kuanza kuwavuruga watu. Leteni hoja mezani tuzungumze. Mimi nilikuwa nawaaga kwa mwaka huu 2023. Tumefanya harakati zetu kwa wema na busara, tuheshimiane. Dr. Samia Suluhu Hassan, nenda kwenye mkutano kakae nao, wasitake wametaka, kama hawajakuelewa achana nao hawa tu. Chama sio kimoja, kuna vyama zaidi ya 10 na ngapi? Kwa nini CHADEMA tu? Wana waziri gani? Hebu tuambieni hasa wana waziri gani mpaka watuvuruge sisi? Vyama vipo, kiwezekana kama utaratibu wa kufuta vifutwe tu, vifutwe tu. Kuna shida gani? Kwa mimi niseme tu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yangu, hongera sana kwa kazi kubwa unaifanya, na mimi niseme ndugu zangu wa Tanzania nashukuru sana. Sasa ndugu zangu waandishi, naomba niwape nafasi ya maswali kwa uchache tu. Mwenye maswali au wote mnaogopa? Na imani hakuna mwenye maswali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu, tubariki sisi na wananchi. Asanteni sana. Mnaogopa kuja?
Na harakati
Eh?
umetiririka na wapambe walikamata.
Eh.
Mimi namlinda huyo.
Umetia nini kofia?
Walau angalishe kofia kwa sababu ataka kupunguza
Sita kwa cha juu. Kiwango cha juu. Moja cha juu, moja cha chini.
Eh, hamna anayemjua.
Shehe, njoo mwanangu mezani kupikie. Mimi muda wangu kuondoka ushafika.